Kutoka mtaani Majengo, hili ndio bendi la Ghaithan Musical Party lililounganisha vipaji mbalimbali vya pwani. Wanamuziki hawa wako nyumbani katika harakati za mazoezi ya nyimbo mbalimbali hapa, wakitumia vyombo vya jadi kama vile ud na ngoma tofauti. Wamejikita kwenye mahadhi ya nyimbo za Kiarabu na Kiswahili.
Baba yetu ni mwimbaji, basi ikawa napenda sana nikisikia kuna waimbaji wanapiga sehemu fulani, wanapenda kwenda kuangalia, niende nikacheze. Basi ikawa imeniingia ndani ya damu, nikaingia kwenye upigaji wa ngoma na mpaka dakika hii pia ni mwimbaji tokea mwaka 1980 mpaka dakika hii, na ndio mpaka leo sasa tuko na kikundi chetu sisi.
Walichangamsha sherehe ya kitamaduni kwa shamra shamra zao nyingi hivi majuzi katika bustani ya Mama Ngina mjini Mombasa, pwani ya Kenya. Kando na kujitafutia riziki, kundi hili linaendeleza kukuza na kuhifadhi utamaduni wa jamii ya Waarabu wa Kihadhrami katika pwani ya Kenya kupitia nyimbo na densi za Kiarabu katika sherehe ya anuai pamoja na harusi na hafla za kitamaduni. Wahadhrami ni Waarabu wanaoishi katika mkoa wa Hadhramut nchini Yemen na wengine katika jamii za nje ulimwenguni kote kama vile Afrika Mashariki, na wanazungumza lugha za wenyeji wao kama vile Kiswahili kando na Kiarabu.
Sana tunapiga mziki kwenye hizi harusi zetu za Kiarabu, isipokuwa kuna na ndugu zetu wengine ambao hawafahamu Kiarabu, ili tuwafurahishe tukaamua pia kuchukua na hizi nyimbo za Kiswahili, lakini nyingi ni nyimbo za Kiarabu ili tusipoteze asili ya Kihadhrami.
Kulingana na wasanii hawa, licha ya mafanikio, changamoto ni nyingi kwao hivi sasa ukilinganisha na hapo zamani wakati sanaa ilipokuwa imeshamiri katika mji wa Mombasa.
Changamoto za aina nyingi ni mambo ya hasad tu, wivu kumuona mwenzako kwamba huyu anapiga mimi sipigi.
Vyombo hivi unavyoviona vyote ni vya zamani, kwa hiyo tunahitaji sana vyombo vipya na pesa. Hali ya sasa, hali sio hali. Tukija kupata mtu wa kutusponsor tutaweza hata kununua vyombo hivi insha Allah.
Tegemeo lao kubwa kwa sasa ni mrithi wao huyu mwenye talanta mbalimbali anayelenga kuutangaza utamaduni wao na kuliendeleza bendi hili hadi kimataifa.
Lakini ingelikuwa na huyu pia hatujamtia kwenye mambo haya, ingelikuwa sisi tukimalizika ndio tumemaliza, itakuwa hamna tena wapigaji wa Kiarabu hapa kabisa.